Lazy people do a little work and think they should be winning, but winners work as hard as possible and still worry if they're being lazy.
Habari ya wakati huu, karibuni tena katika channel yetu ya Madini Point, ambapo hapa kama kawaida tunatoa maarifa na ufahamu juu ya masuala mbalimbali yanayohusu maisha yetu ya kila siku, na tunaamini kwamba pindi utakaposikiliza mada za hapa, basi utaweza kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na leo tunakuja na mada inayokusema kujikubali na kutokata tamaa. Tunaishi katika changamoto, kukosolewa na vikwazo na jamii inayotuzunguka. Fahamu na akili zetu ndio silaha pekee ya kutusaidia kuweza kuendelea kusonga mbele. Watu wengi hukata tamaa pindi wanapokosolewa tu au kusemwa vibaya, au hata pale mambo yasipoenda kama walivyopanga hukata tamaa. Vitu hutokea na changamoto zipo katika maisha ya mwanadamu. Pindi unapolielewa hili, weka fahamu na akili zako vizuri na uendelee na mapambano. Mtu wala kitu chochote kisikwambie vinginevyo. Una uwezo wa kufanya, una thamani na haushindwi kufanya chochote kile ambacho unatamani ukifanya. Hapa nimekuja na baadhi ya video zinazoonyesha jinsi watu wasivyokata tamaa na jinsi ambavyo watu wanajikubali mpaka kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Tazama video hizi fupi, na ninaamini baada ya kuzitazama utakuwa umepata maarifa na ufahamu katika sehemu mojawapo ambayo itakusaidia katika maisha yako.
Maybe not today, maybe not tomorrow, and maybe not the next month. But only one thing is true. I will be champion one day. I promise. I promise.
What you do now and what you decide now at this age may well determine which way your life shall go. And the question is whether you have a proper, a solid, and a sound blueprint. And I want to suggest some of the things that should be in your life's blueprint. Number one in your life's blueprint should be a deep belief in your own dignity, your own worth, and your own somebodyness. Don't allow anybody to make you feel that you are nobody. Always feel that you count. Always feel that you have worth. And always feel that your life has ultimate significance. Secondly, in your life's blueprint, you must have as a basic principle the determination to achieve excellence in your various fields of endeavor. You're going to be deciding as the days and the years unfold what you will do in life, what your life's work will be. Once you discover what it will be, set out to do it, and to do it well. Be a bush if you can't be a tree. If you can't be a highway, just be a trail. If you can't be the sun, be a star. For it isn't by size that you win or you fail. Be the best of whatever you are. Finally, in your life's blueprint must be a commitment to the eternal principles of beauty, love, and justice. Well, life for none of us has been a crystal stair. We must keep moving. We must keep going. If you can't fly, run. If you can't run, walk. If you can't walk, crawl. But by all means, keep moving.
Mwisho kabisa niseme, jikubali, usikate tamaa, usivunjike moyo, unao uwezo. Endelea kusonga mbele. Na hapa tumefikia mwisho wa mada yetu kwa siku hii, lakini pia ninaomba usubscribe, like and comment chochote kile ambacho unataka kucomment. Kama una swali, nami nitafurahi sana kukujibu. Uwe na wakati mzuri na wakati mwema. Asante sana.